Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Sallam SK ameweza bwana kufanya, jana alikuwa na interview na Salama Jabir kwenye kipindi cha Salama na, au sio, ambacho kinaruka DSTV, lakini vile vile kwenye YouTube channel yake. Sasa jana alikuwa na salamu. Salama alikuwa na salamu. Na Sallam SK bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na chanzo cha bifu lake na HARMONIZE. Tunafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea baada ya HARMONIZE kuwa ametoka WCB, na ikaonekana kabisa kwamba bwana alikuwa hapatani na Sallam SK. Na tuliona pia hata kwenye msiba wa BABUTALE, kipindi BABUTALE amefiwa mke wake, aliweza Sallam SK kutompa mkono HARMONIZE. HARMONIZE alikuwa anasalimia watu, lakini alipofika kwa Sallam SK, Salamu akagoma kumsalimia. Kwa hiyo Salamu akaja ametoa ufafanuzi kuhusiana na hilo tukio, lakini vile vile ameweza kusema pia chanzo cha ugomvi wake pamoja na HARMONIZE. So Salamu anasema kwamba ilikuwa ni siku moja alimchukua HARMONIZE kwenda naye Nigeria na wakakaa huko kwa takriban 1 week. Unaona bwana, ijaribu kumtambulisha HARMONIZE kwa wasanii wa kule, lakini vile vile na vitu mbalimbali wakavifanya kule kuhusiana na muziki Nigeria. Kwa wakakaa kule kwa takribani wiki moja, kitu ambacho Sallam SK anasema hata Diamond Platnumz pia alimfanyaga hivyo hivyo, walienda naye Nigeria na wakakaa kule kwa takriban wiki moja, akimtambulisha kwa wasanii na kumintroduce, kwa sababu Sallam SK anafahamiana na watu wengi sana huko nje ya nchi, au sio? Sasa anasema kwamba walipokuwa kule, HARMONIZE akawa ameposti video, sijui ni picha sijui ni video, lakini ilikuwa inaonyesha anavuta kitu, unaona bwana. Sasa ndo kama tunakumbuka sakata lile la Makonda la kutafuta la kupinga hiyo madawa kulevya na nini, au sio? Akaweza pia kusema kwamba nimemuona pia HARMONIZE ameposti mamoshi. So anasema hicho kitu anachokivuta akitoka huko alipo, anasema nataka aje anione, tupime, tukigundua anavuta bangi basi tunamweka ndani. Unaona bwana. Sasa ndo alikuwa huko Nigeria. Kwa hiyo hicho kitu kipindi Makonda anakizungumzia, manake HARMONIZE alikuwa na Sallam SK huko Nigeria. Sasa HARMONIZE baada ya kuwa amesikia ile taarifa akamtupia moja kwa moja lawama Mkubwa Fella kwamba Mkubwa Fella ndo anayemchafulia, anamzungumzia vibaya kwa viongozi, anamzungumzia vibaya kwa watu, kwa hiyo sio kitu kizuri. Lakini Salamu akamwambia HARMONIZE hapana, sio hata Mkubwa Fella, Mkubwa Fella hajafanya chochote. Anasema unajua sisi, akamwambia kwamba Sallam SK akamwambia kwamba unajua sisi Wasafi ni kioo cha jamii, alafu viongozi watu wengi sana wanatufuatilia. Kwa hiyo sisi wanataka tuwe wasafi, unajua tuwe wasafi, yani kuvuta mabangi manini, unajua watu serikali inapopambana na hivyo vitu alafu sisi tukaonekana tunavifanya inakuwa sio vizuri. Kwa lazima sisi watu angalie sana na watu wanatuangalia sana, kwa hiyo lazima tufate maadili na heshima, unaona bwana. Lakini HARMONIZE kitu ambacho aliweza kujibu ni kwamba kwani sitwagi hit? Kwani sitwagi hit? So kama natoa hiti, ni maisha yangu mengine, msinifuatilie. Unaona bwana, hali maisha yangu mengine msinifuatilie. Kama natoa hiti natosha. Kwa hiyo maswala ya kuvuta bangi, maswala sijui ya kufanya nini, hayo ni maisha yangu, msinifuatilie. Sasa Sallam SK anasema kuanzia pale hawakuongea tena na HARMONIZE. Hawakuongea tena na HARMONIZE mpaka HARMONIZE ametoka katika record label. Takriban mwaka mzima hawazungumzi na HARMONIZE. Na anasema baada ya kutoka pale baada ya kutoka katika record label ya WCB wakawa wanakutana ma airport, wanakutana mabenki, wanakutana wapi. HARMONIZE pia hamsalimii Sallam SK. Yaani anampita tu. Sasa akaja kushangaa siku ya msiba wa BABUTALE, HARMONIZE anataka amsalimie Sallam SK, kitu ambacho Salamu akasema haiwezekani. Anasema ndio maana hata ukiangalia ile video walikuja kina Ibra niwasalimia, kuja nani watu ambao walikuwa wametangulizana nao wote niliwasalimia, lakini alipofika yeye nikakataa.
Kwa sababu gani? Kama ningekuwa mimi ni na kinyongo ningekataa kuwasalimia wote wale kolebo yake, lakini yeye mwenyewe ndo aliyemkataa kwa sababu halikuwa anisalimii, na siku zote kwa tunakutana naye hanisalimii, na kwenye record label tumekaa takriban mwaka mzima hanisalimii. Sasa iweje aje anisalimie kwenye mbele ya kamera? Unaona bwana. Akasema Salama akamwambia, lakini Salama pale kulikuwa ni msibani. Akasema ni msibani sawa, kwani mimi ndo nimefiwa? Anasema ni msibani sawa, lakini mimi sijafiwa. Anasema lakini aliyefiwa ni rafiki yako. Akasema BABUTALE mimi sio rafiki yangu, BABUTALE ni business partner wangu. Unaona bwana, anasema mimi BABUTALE si rafiki yangu. BABUTALE mimi ni business partner wangu. Kwa hiyo kuna anasema mimi sina rafiki. Mimi sina rafiki, mimi nina business partners ambao tunafanya kazi biashara, tunafanya biashara pamoja. Unaona bwana. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo kiukweli hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Yakaja akasema kwamba sina rafiki. Yakaja akasema wavuta bangi wana msimamo sana, ungeendelea kumfuatilia angepasua mtu. Mwingine akaja akasema ukweli mtupu brother, kwa sababu kwamba kwa hiyo mbona hadi leo anavuta, bora ufanye kama brandi kuliko kuwa mnafiki. Mwingine akaja akasema kabisa, mtu hamsalimiani alafu mnakutana kwenye msiba shobo zinaanza. Kwa sababu kwamba ni mfanya biashara mwenzangu tena kwa sauti. Maana yake watu wamependa hapo kwa sababu kwamba jamaa na msimamo huyu safi sana ise. Kwa sababu kwamba a very strategic man. Mwingine akaja akasema anadharau sana huyo mwamba. Akaja akasema hapana, huo ndo wanaume sasa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mnataka kusema ni kweli anavuta bangi. Mwingine akaja akasema na alafu la sasa hivi ukitaka kutoboa usipende kuwa na marafiki. Kwa hiyo okay, alikuwa anamaanisha na life la sasa hivi. Sasa alivyoandika sasa hii life jamani du. Sasa anasema ukitaka kutoboa usipende kuwa na marafiki. Anasema kwamba kwa yaliyo kutana, kwa yaliyo tukuta kwa ajili ya marafiki. Anasema kwamba nadhani mtakuwa mnaelewa. Anasema marafiki ni wanafiki. Anasema tubaki tu kupiga nao story.